Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vinavyohusu kejeli, dhihaka na dharau. Katika kipindi kilichopita tulikuletea mambo matano ambayo yanaonyesha kwamba kejeli na dharau zinaweza kuwa ufunguo wa mafanikio yako. Kejeli na dharau za watu juu ya mambo unayoyafanya yanaweza kuwa ufunguo wa wewe kufanikiwa zaidi. Lakini leo tunakuletea sasa mifano halisi kutoka kwenye Biblia inayoonyesha hiyo kwamba wale wote walioweza kuhimili kishindo kikubwa cha kejeli na dharau na dhihaka za watu waliweza kufanikiwa. Karibu ushirikiane nasi tuweze kuona hiyo mifano sita ambayo ni ya kibiblia. Karibu sana. Mfano wa kwanza ni yule wa Nehemia wakati anajenga tena ule ukuta wa Yerusalemu. Nehemia wakati anajenga huu ukuta alikumbana na dhihaka sana, alikumbana na dharau, alichekwa sana. Huyu mtu anaitwa Sanbalati na Tobiasi pamoja na Waasdodi walicheka sana, wakasema kwamba ukuta anaojenga hata mbweha akipanda tu anaenda na ubomoa. Kwa hiyo anafanya nini? Hata mbweha akipanda, yani mdudu tu akipanda tu anabomoa ule ukuta. Wakifikiri kwamba Nehemia atakata tamaa, atasema sijengi tena, lakini Nehemia alijua kwamba ule ni mpango wa Mungu, ilikuwa lazima aifanye ile kazi. Nehemia alichofanya ilikuwa ni kuendelea kumwomba Mungu tu, na alisema specifically, ukisoma Nehemia sura ya 4 aya ya 4, anasema E Mungu mwetu, sikia wanavyotukebei. Inabidi amwambie Mungu, sikia wanavyotukebei, urudishe dharau yao juu yao, juu yao wenyewe, na uwaache watekwe na kuchukuliwa mateka katika nchi ya kigeni, ili wao sasa waendelee kubaki pale wakiwa na amani, wakiendelea kufanya ile kazi ambayo Mungu amewaagiza kufanya. Na Nehemia baada ya sala alipata nguvu, aliwapanga watu wake vizuri tena, na wakaweza kufanya ile kazi ya kujenga ukuta kwa siku 52 tu. Ile kazi ikakamilika. Ukienda usome Nehemia sura ya 6 aya ya 15 hadi ya 16 utaona hili ambalo ninalisema. Kwa hiyo walikejeliwa, walikebehiwa, walidharauliwa, lakini waliweza kufanya ile kazi kwa neema na nguvu za Mungu zilizopelekwa kwao au walizozipata kwao. Hiyo ni mfano wa kwanza. Lakini mfano wa pili ni ule wa Daudi na Goliati. Tunajua jinsi ambavyo Goliati alimpiga Daudi. Lakini wakati anakwenda kwake kwa ajili ya kumpiga akiwa amebeba fimbo, mawe na kombeo, Goliati alimtazama Daudi akamwambia, wewe kijana mdogo, wewe unataka kumpiga nani? Unanijia na fimbo mimi mbwa? Wewe ni wewe uweze kunipiga mimi? Goliati hakuamini, lakini Daudi kwa nguvu za Mungu, kwa neema za Mungu aliweza kumpiga kwa jiwe moja tu. Alimshinda, alimuua kwa jiwe moja tu. Hebu fikiria mtu ambaye alionekana kama mtoto mdogo tu, hawezi kufanya kitu chochote, lakini aliweza kumuua Goliati kwa jiwe moja tu. Kwa hiyo hapa tunaendelea kukumbushwa nguvu za Mungu katika mambo yetu, nguvu za Mungu katika mipango yetu. Tunapotekeleza shughuli zetu, tusifanye peke yetu, lazima tumshirikishe Mungu, ili hata watu wakitudharau, hata watu wakitukejeli, nguvu za Mungu zitaendelea kutubeba. Nguvu za Mungu zitaendelea kutubeba na tutafanya kila jambo kwa mafanikio makubwa. Huu ni mfano wa pili wa Daudi na Goliati. Lakini mfano wa tatu ni wa Yesu Kristo mwenyewe kule msalabani. Tumeona jinsi ambavyo kabla ya kuteswa kwake mambo aliyofanywa, amedhihakiwa sana. Anaambiwa kama wewe mwana wa Mungu shuka basi hapo msalabani, jiokoe basi wewe mwenyewe. Hayo yote ni maneno ya dhihaka, wakitaka kazi ya ukombozi ambayo Yesu Kristo amekuja kuifanya isifanyike. Lakini Yesu Kristo hakujali dhihaka zao. Wamemvua nguo, wamempiga, wamefanya mambo mengi ambayo yalikuwa kama hawa wanafanya tu kwa mtu wa kawaida, lakini kumbe hawakujua wanafanya kwa Mungu mwenyewe. Wanaambia salamu wewe mfalme wa Wayahudi. Nenda kasome Mathayo sura ya 27, hizi mateso haya na dhihaka hizi zilizofanyika kwa Bwana wetu Yesu Kristo utaziona, utajifunza zaidi. Sasa Yesu Kristo aliendelea na hizo dhihaka na alihakikisha kwamba ukombozi unapatikana. Ukombozi unapatikana. Kwa hiyo sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, sisi kama watoto wa Mungu, lazima tujue kama Bwana Yesu Kristo yeye mwenyewe Mungu wetu amedhihakiwa, sisi je? Amechekwa, sisi je? Na hapa tunachekwa mara nyingi tunapofanya shughuli za utume, tunapofanya shughuli za kanisa, tunapofanya shughuli ambazo tunatumwa na kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, tunachekwa na watu wengi. Ukichekwa unarudi nyuma. Wamenicheka siwezi kwenda jumuiani, wamenicheka siwezi kutamka neno la Mungu, wamenicheka siwezi kusali wakati nakula. Ndugu yangu, Yesu mwenyewe kachekwa, lakini ukombozi umeendelea. Kwa hiyo na sisi kama wafuasi, hata tukichekwa, kazi ya Mungu lazima iendelee. Lile ambalo umetumwa wewe kuja kulifanya huku duniani lazima lifanyike tena kwa umahiri mkubwa na bila kuogopa kitu chochote. Lazima muombe Mungu ili Mungu awe sehemu ya kazi yako ambayo unakwenda kuifanya. Huo ni mfano wa tatu wa Yesu Kristo mwenyewe. Lakini mfano wa nne ni wa Noa na safina. Noa wakati ameambiwa na Mungu atengeneze safina, na alipoanza kutengeneza safina watu walicheka kwa sababu hakuona dalili yoyote ya mvua, hakuona hata mawingu. Sasa huyu anatengeneza safina ya kufanya, kwanza ataweza? Ni kitu gani hiki? Lakini Noa hakukata tamaa, walikejeli sana, hakukata tamaa. Ukisoma Mwanzo sura ya 6 utaona kuanzia sura mstari wa 7 kusogea mbele, utaona jinsi ambavyo Noa alikejeliwa, lakini jinsi ambavyo sasa gharika ilitokea na Noa na familia yake wakaokoka, na wale wanyama Mungu alitaka kuwaokoa, wale waliokejeli wakaishia kufa na ile gharika. Kwa hiyo unaona, kwa kutekeleza mpango wa Mungu Noa alipona yeye na familia yake. Kwa hiyo na sisi tunapofanya mambo yetu lazima tuhakikishe, je, huu ni mpango wa Mungu? Tuwe na uwezo wa kutofautisha mpango wa Mungu na mipango inayotusumbua, mipango ya kishetani. Wakati mwingine mipango ya kishetani ina sura nzuri zaidi kwa macho kuliko kwa wewe unavyoona mpango wa Mungu. Lakini tumuombe Mungu kwa neema zake tuweze kutofautisha mpango wa Mungu na mipango ya kishetani. Na kwa namna hiyo hata akitukebei, kwa sababu tuna uhakika kwamba ni mpango wa Mungu, tutaufanya kwa mafanikio makubwa. Huo ni mfano wa nne. Mfano wa tano ni wa Yusufu na ndoto zake. Yusufu na ndoto zake. Ukisoma Mwanzo sura ya 37 aya 8 na kuendelea, utaona jinsi ambavyo Yusufu anawaambia ndugu zake kwamba jamani, nimeota mimi ni kiongozi wenu. Wakamcheka sana, walimdhihaki kweli, wewe dogo vipi? Wewe uwe kiongozi wa nani? Na wakamchukia na kumchukia. Na kwa vile akimchukia akaamua kumuuza. Kumbe mpango wa Mungu unapotakiwa kutekelezwa lazima utekelezwe tu. Wakamuuza huko Misri, lakini matokeo yake wao walikuja kumtegemea yeye, akawaokoa yeye yule ambaye walimdhihaki, walimdharau. Dhihaka, ndugu zangu, zinafungua milango ya mafanikio. Kumbe hata kwenye Biblia tumeona hata watoto wa watu wa Mungu hao wa zamani kabisa walidhihakiwa, lakini waliendelea kutekeleza mpango wa Mungu. Na sisi lazima tuendelee kutekeleza mpango wa Mungu. Tuendelee kujitafakari kila wakati, mpango wa Mungu ni upi kwetu? Mungu ametaka tutekeleze nini? Hivi nafikiri nikifika kwake nitakwenda kuulizwa nini? Tutekeleze yale aliyoyapanga, tutekeleze kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Yale ambayo Mungu ameweka zaidi kwako, anataka uyafanye. Hata wakikucheka wewe fanya. Hata wakikudhihaki wewe fanya. Utafanya kwa mafanikio na matunda yake utayaona baadaye. Mfano wa mwisho kwa leo ambao unahusu kejeli na dhihaka ni Ayubu na marafiki zake. Tunafahamu wengi jinsi ambavyo Ayubu aliteseka na magonjwa na umaskini, yani mali zake zote kupotea, kuharibika, watu wakacheka sana, mpaka mke anasema, kwani ni huyo Mungu wako ni kitu gani? Kwani si ukufuru tu ufe? Kwani tunateseka hivi kwa ajili ya wewe? Lakini Ayubu hakukubali. Alichukua hii dhihaka kama changamoto tu, itapita tu. Anajua Mungu wake yupo, na kweli Mungu alimvusha, na baada ya kumvusha Ayubu akawa mwingine kabisa wa mafanikio makubwa. Na sisi tukimwangalia Ayubu, mara nyingi tunapita kwenye changamoto, na changamoto ukipita wakati mwingine zinatukatisha tamaa kabisa, na watu wengine wanatucheka tukipita kwenye changamoto hizo, lakini tujue kwamba Mungu yupo na tutapita kwenye hizo changamoto kwa mafanikio makubwa. Tunachotakiwa ni kuamini juu ya uwepo wa Mungu, kuamini juu ya kazi kubwa ya Mungu katika maisha yetu, katika kutuumba sisi hivi tulivyo. Tuamini Mungu ana mpango na sisi na tutekeleze ule mpango wake. Kwa hakika kwa kufanya hivi tutafanya yale ambayo Mungu ametaka tuyafanye na tutayafanya kwa ukamilifu. Na haya yatatuwezesha sisi kufanikiwa sio katika mpango huu wa Mungu peke yake, lakini hata maisha yetu ya kimwili tutafanikiwa mwili na roho. Kwa ndugu zangu, kejeli na dhihaka pamoja na kishindo chake kikubwa, lakini lazima na sisi tuijie katika mpango wa kishindo kikubwa wa kuwadharau ili zidharau zinazokuja kwetu, ili tuweze kutekeleza mpango wa Mungu.
Basi nikuombe ndugu yangu ambaye umenisikiliza leo hii, ukaendelee kusikiliza, kuangalia video zingine, utaona mambo mengi. Angalia video iliyopita kama hukuwa umeiona, inayohusu dhihaka kama na kejeli za watu kama ufunguo wa mafanikio. Lakini ziko video nyingi ambazo tunazitoa ambazo nia yetu ni kuhakikisha kwamba sisi na wewe tunakuwa sehemu au timu ya kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Basi nikushukuru sana kwa leo and bye for now.